Nilikuwa nafuatilia tenzi moja, tenzi ambayo inasema Bwana uliyewaita watakatifu wako wawe mitume wachunga wa. Hiyo tenzi nilikuwa naangalia ubeti kama wa tatu kama sikosei, ambao unasema kwamba nitume nami mi Bwana kama ulivyotumwa, habari ya msamaha dhambi kutu, ni wahubiri wako sana waliopotea wokovu wake. Ni wahubiri wengi sana waliopotea, hawajasema washirika, ni wahubiri wengi sana waliopotea. Na ukisoma Yeremia anakwambia wachungaji wengi wameliharibu kundi langu, wameharibu shamba langu la mizabibu na kulifanya jangwa. Kwa hiyo napozungumza kuhusu mapungufu ya wahubiri, msiweko watu wenye hekima wa kwanza kuzungumza kwamba mnazungumza vibaya, mnawasema vibaya watumishi wa Mungu, mnaongea vibaya, Mungu mwenyewe ndo atahukumu. Hukumu inaanziaga hapa hapa. Umesikia? Hukumu inaanzia hapa hapa. Kishasema unaona mpaka hawa walioimba tenzi ni wahubiri wengi sana waliopotea. Wameacha ule wokovu wa kwanza, wanaanza kumzungumzia mafanikio tu. Unazini ovyo ovyo, wanakuambia utafanikiwa. Upo tu yani, kwa sababu azinia na mwanamke si ana akili kabisa. Hauna akili kabisa, lakini wanakubariki kwamba utafanikiwa. Hiyo achana nayo mtu wa Mungu, achana nayo kabisa. Wewe tafuta maisha ambayo atakufanya Mungu mwenyewe akubariki, sio wanadamu wakubariki. Tafuta Mungu mwenyewe aseme kweli wewe unanipendeza. Ziko tenzi nyingi sana ambazo zinatuwajibisha. Ukiangalia hiyo hiyo tenzi Bwana uliyewaita na ubeti mwingine unasema kwamba atakaye ni mtume afundishe vijana, ni tayari Bwana wangu, tume mimi Bwana. Kwa unaona kabisa inajua vijana ni maji ya moto, ujana ni maji ya moto, kichwani mmejaa maruerue. Ujana ni maji ya moto mmejaa, kwa sababu Biblia inaamini katika vijana, ama inaamini katika mtu wa haki, haijalishi ni kijana au ni nani. Lakini kijana ana nafasi kubwa sana ya kubeba kusudi la Mungu, kwa sababu anakuwa bado ana nguvu za kumtosheleza. Sasa ni mtume nani afundishe vijana wale ambao kabisa maji ya moto kichwani yamejaa, yanacheza maji ya moto tu yamechemka tu. Kiona binti anatetemeka, anataka hata kudondoka. Saizi haijalishi ni mchungaji, ni mwinjilisti, ni nabii, ni nani, akishaona tu binti ni anatetemeka. Na mabinti wameona hivyo, basi ni kuwavalia tu vinguo vya ovyo ili wawatetemeshe zaidi. Wakati huo ni upuuzi. Na Biblia inasema azinia na mwanamke hana akili kabisa. Basi tujipe wajibu wa kufundisha vijana. Vijana tulieni, vijana tulieni, vijana tulieni. Mungu anatamani angeweka agano kwenu, lakini maji, yani maji machafu yamezidi katika vinywa vyenu. Mnafikiri uovu tu, uzinzi, tukimwona binti unaanza kutetemeka. Chana nayo hiyo.